Hujambo, naitwa Amos Mlebusi na leo niko hapa kwa ajili ya kazi moja tu kama kawaida. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuelezea ujumbe wa kitabu ambacho tunakijadili kwa wakati huu, nacho si kingine ni kitabu kinajulikana kama The Gifted Hands cha daktari anajulikana kama Ben Carson. Ni daktari maarufu sana duniani. Leo hii nikikuletea ujumbe, naanza moja kwa moja na ujumbe, na leo nitaenda kwa namna ya tofauti kidogo. Nitaanzia ujumbe wangu wa tano nikirudi mpaka ujumbe wangu wa kwanza. Ujumbe wangu wa tano ulionivutia sana kwenye hichi kitabu ni kwamba kitabu hichi kinasisitiza watu tuthubutu ku think big. Think big maana yake ni kufikiria vitu vikubwa, yaani thubutu kufikiria vitu vikubwa, usikubali kuwa wa kawaida. Amini kwamba wewe unaweza kubadili fikra za maisha yako na zikawa za tofauti. Usikubali kuwa wa kawaida, kataa kuwa the mediocre. Thubutu, fanya mambo makubwa, you can do it. Kwa mfano tukiangalia Ben Carson alikuwa anatokea kwenye jamii ambayo kwa kipindi kile ilikuwa ni jamii ya watu wa chini, the miners, alikuwa anatokea kwenye jamii ya watu weusi. Na kipindi kile kupata daktari mweusi it was a very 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 rare thing, lakini Ben Carson alithubutu na aliweza. Moja kwa moja tuende kwenye ujumbe namba 4. Ujumbe namba 4 bwana unasisitiza kuhusu nguvu ya malezi, the influence of parenting. Kitu kilichojifunza kimoja ni kwamba Sonia Carson pamoja na kwamba alikuwa ni a single mother, lakini hakukata tamaa katika kuwalea watoto wake, na aliwafunza vizuri, akawa train, alikuwa anawa encourage sana kusoma vitabu na ndio vitu ambavyo viliwasaidia. Sonia Carson bwana aliwaambia watoto wachambue vitabu at least kuanzia vitabu viwili kwa wiki, na walikuwa wanamletea ile ripoti, anaipitia, anaangalia vizuri, japo kwa the fun thing ni kwamba Sonia Carson hakuwa anajua kusoma kipindi kile, lakini she was playing it along na alikuwa aliwasaidia watoto wake kusoma vitabu. Lakini kitu kingine ambacho nijifunza ambacho tukija ni kitu cha tatu. Tatu bana, hichi kinasisitiza, Benjamin Carson anasisitiza kuwa na imani katika Mungu, faith in God. Hata katika ile think big, yeye G ni for God. Ben Carson alikuwa ni Mkristo, alikuwa anaamini sana katika kusali, anaamini katika miracles, japokuwa alikuwa anaamini katika miracles, lakini he had to study hard. Alikuwa anaamini katika miracles, lakini alisoma kwa bidii, alijituma. Na kama watu wanavyosema kwamba ukijituma, ukiplay your part, achia nature na play part yake, achia Mungu play part yake. Tukienda moja kwa moja kitu cha pili. Kitu cha pili bwana Ben Carson alichonifundisha kutoka kwenye hicho kitabu ni kufanya kazi kwa bidii. Hichi kitu inaitwa the hard work. Benjamin Carson alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana katika kitabu na alijikita sana katika masomo kwa sababu ndo aliamini ndo kitu pekee ambacho kingemtoa from zero to hero. Na mimi nimekuwa muumini wa hilo, ninaamini sana katika monopoly. Kwenye maisha tafuta kitu kimoja ambacho of which you believe in it, fight nacho, pambana nacho to the last drop, yani pambania hela yote. Watu wanakuambia pambania hela yote mpaka mwisho ambapo unaamini kwamba itakutoa. Jambo la kwanza tukienda chap chap, ambao ndio itakuwa la mwisho kwa leo, kwa sababu nimeenda in descending order. Jambo la kwanza bana ni hilo, inazungumzia power of education. Benjamin Carson au Ben Carson kama wengi wanavyomfahamu ni mtu ambaye amekuwa akiamini sana katika elimu. Ni mtu mmojawapo kati ya watu wachache waliobaki kwenye vizazi na vizazi ambao wanaamini kwamba education is the only tool ambayo inaweza ikamkomboa mtu ikamtoa from zero to hero without any other support. To keep constant factors nyingine zozote kwamba mtu ana mtaji, ana nini na nini na nini na nini. Education ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamsaidia mtu kuchomoka. Always learn about something ukipata muda. Jifunze, you never know when you will use that knowledge. Benjamin Carson au Ben Carson kama wengi wanavyomfahamu, kuna scenarios mbalimbali ambapo alitumia knowledge ambazo yani yeye kama yeye alivyojifunza hakutegemea kama kuna siku moja atakuja kuzitumia. Kwa mfano, kuna siku moja Ben Carson alienda kwenye interview, na alivyoenda kwenye interview alikutana na mzungu ambaye alikuwa anawa interview watu waingie pale. Sasa Ben Carson alijifunza kuhusu mziki wa classic unaitwa classical music. Ni mziki fulani ambao ni very old, Na sidhani kama kuna watu wengi wanaosikiliza. Mimi huwa nasikiliza sometimes classical pieces kama wakina Mozart. Kuna ile piece inaitwa Canon in D wana, yani classical music ni mziki fulani ambao unakuwa unapiga vyombo kwa kutulia. Ukienda hoteli fulani hivi unakuwa unaona speaker huzioni, ila unasikia tu kamziki fulani, wanapiga zile orchestras, wanapiga violins, ni mziki fulani laini na mziki fulani classic. Sasa hata nimesahau hata lengo langu. Sasa Ben Carson alivyoenda kwenye ile interview, instead of kuuliza maswali ya kawaida, alishangaa yule mzungu alianza kudiscuss naye kuhusu show iliyopita jana yake ya classical music, na yule mzungu alikuwa interested sana kujua how comes mtu mweusi anafahamu kuhusu classical music, how comes unajua kitu ambacho sikutegemea kwamba unajua. Na katika ile interview yote huwezi kuamini walidiscuss kuhusu classical music mpaka muda ukaisha. Ben Carson ameondoka pale ana wasiwasi, hajui kama atachaguliwa, lakini huwezi kuamini alichaguliwa kujiunga na ile ilikuwa ni the one of the most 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 rare medical schools kujiunga. Huwezi kuamini kitu ambacho kilimpitisha ni kitu ambacho alijifunza kiutani na kuamini. So mimi nachoamini, always learn. Ukipata chance ya kujifunza kitu wewe jifunze, you never know utakitumia wapi, just learn. Kwa kusema hivyo, I'm signing out. Naitwa Amos Mlebusi. Karibu sana In Page Podcast. Ujumbe naoachia kwa leo, always learn. Ukipata chance jifunze, jifunze, huwezi jua hiyo knowledge utaitumia wapi. Ciao.